To my channel. And also press this bell icon.
We, good people. Good morning. Habari ya asubuhi. Mimi nimeamka salama, nashukuru Mungu. For sure my people, Mungu ni Mungu. Na Mungu aliyeumba wanyama, akaumba ndege, akasipatia akili. Na sikawa zinajua kama ni kuku, inajua kuku mwenzake na inatembea na yeye. Kama ni mwanadamu, anajua mwanadamu mwenzake na akatembea na yeye. Japo sijui wanadamu wengine wanakaa namna gani. Huwezi ukaenda ukapata hata kunguru. Kunguru yenyewe huwezi ukaipata ikiwa inatembea na mwewe. Huwezi. Mwewe utampata akitembea na mwewe mwenzake. Kunguru atatembea na kunguru wenzake. Mimi nashangaa Opande ilisemekana amekufa. Lakini sasa kuna kierere kingine hapa kinachoitwa Kibet. Kibet for sure. Hapa nako huyu jamaa ameenda sasa akaleta ndugu yake. Huyu anakaa ndugu yake kabisa. That is why nasema wale ndege kwa kufanana wao wanatembea pamoja. Hata ukiangalia huyu mwenye amelete na yeye mwenyewe character is the same. Hata muonekano hey, hakuna tofauti. Hata dressing code, ile dressing code yenye wamevaa, hey, wacha kwanza, Kibet is very worse. Kibet sasa akaleta akavaa trouser yenye iko, yani hata no, I fail to understand which color, maana it's not black, it's not brown, yani ni kama ni trouser fulani ya miaka kadhaa imefade. Hiyo sasa ndiyo amevaa. Kashati nako ni sijui ni mchabani sijui ni nini, akaeleweki. Tai ni red kama ile kitambaa ya mganga. Alafu kuropokwa, wacha maneno. Huyu jamaa ambaye alienda kulete hapa, hata ukiangalia sura yake ya huyu jamaa mwenye anatudanganya eti ni familia ya Opande, uangalie na sura ya Kibet, asiko mbali, asiko mbali. Hata kimo cha mwili ukikiangalia, kumbe mpaka nimekuja kuangalia hata Kibet sio mrefu, ni venye alikuwa anakaa akisimama karibu na DCI Fred, maana DCI Fred ana sura kweli ya kukaa DCI tall. Sasa unaangalia hivi mpaka unaona ni kama pia Kibet anataka kumfuatafuata urefu, lakini ni mfupi. Muangalie wakiwa na huyo ndugu yake ni wafupi. Hata nashangaa watu wengine, mbona tuambiwe eti polisi ukienda mara unapimishwa the height must be okay. Watu kama hawa walipitia wapi mpaka wawe maaskari? Wapi wawe maaskari? That is why mimi nikijaribu kuangalia hizo vigezo zote ninaona these are goons. Hawa ni magaidi already. Manake hii Kenya yetu mahali tumefika, watu wale wakubwa wakubwa wenye kujua vile wanapakua chakula wanaweza wakaamua wakasema okay, kuna hii mission iko hivi na hivi, kwa sababu wanajua it's a dangerous mission. Wakaenda huko nje wakatafuta goons, wakawalete, wakawapatia uniform, akamdress kama askari na akamwambia sasa, wewe behave as an officer and go somewhere and perform this mission. They can do that. Mimi sioni ule uwezekano wa Kibet kuwa askari. But that's no problem with that. Already I address these people as goons. Hata kama watakuwa walitoka kwa police station, hata kama walikuwa watakuwa vipi, as long as they are working hand in hand with the criminals, then they are also the criminals. Hawana tofauti.
My people, huyu mtu ni vile tu, by the way, akili ya DCI Fred na njia yenye ana deal with such stupid people, yani anawachukua in a polite way, anawachukua polepole to a point waweza kugundua wao pia they are very wicked, kwa sababu DCI Fred hawezi akatumia mbio. Ingekuwa ni mtu kama Senior Dave angekuwa amewitness kabisa, oh, these people are not police, these people are joking. Pa, pa, hata marisasi wangekuwa wamekula huko na kule. Hataki kujua kama walitumwa na OCS, kama walifanya vipi, mradi asa gundua they are not good people, wanakula misumari. Lakini DCI Fred lazima aende tu pole pole, manake pia yeye mjue ni mfanyikazi wa serikali, na hiyo serikali ndio hii imetumwa ikuje kumwangamiza. So hawezi akatumia mbio na nguvu ya kumaliza hawa watu. That is why mimi nimefika mpaka mahali ninasema ukweli ni kuwa hata Opande hakuuliwa, na kama kweli watatuonyesha kabisa, watuambie Opande aliuliwa, mwili wake ndio huu na familia yake ndio hii, na matanga inaendelea kupangwa, mpaka tuamini DCI Fred hakugusa wala hajui chochote. Mtu mwenye anajua ni Kibet wakiwa na OCS. That is why mimi ninasema hawa watu DCI Fred, these people wanafaa kuface the law. Tafuta huyo lawyer wako, pia yeye hawa watu. Hawa watu watafutwe, waandamwe, manake the messages are there, the videos are there, the plan ambayo walikuwa nayo iko hapo. Na sasa kile chenye kinafunga mtu mjinga goigoi kama Kibet, that day akiwa anatishia DCI Fred kwa ofisi ya Senior Dave, and it was an order, it was an order, we must kill you. If I have been given an order, I must fulfill it. Na kabunduki eti anatishia DCI Fred na anataka kumuua hapo. Hey, my people, mi nakuambia hata kama ni koti gani utapeleka hii kesi, hawa watu watafungwa, hawa watu watashikwa na hawataamini. Hata kama wao ni nani, hata kama huyo mwingine ni OCS wa njia ipi, manake hawako above the law. They are not above the law. Sheria itawaandama hivyo hivyo, despite wao kuwa ma-OCS. Hata kama watajaribu kuenda kutoa damu na kufanya nini, pesa ya damu hapa, pesa itembee, kuhonga honga ili kesi ishe, lakini the fact remains that these people are guilty na wamefanya vibaya. My people, tuendelee kumwombea DCI Fred because I told you and I know yule mtu ambaye these people are targeting, their target, their main target is DCI Fred. Huyo ndiye wanamtafuta kwa hali zote zile, yaani wanaweza wakafanya chochote kile ili waone wamempata DCI Fred, na wanataka wampate akiwa yuko ina kamera, waweze kudestroy all the evidence. That is why imekuwa ngumu kumshika DCI Fred, maana the moment wamemtega ako na Senior Dave, wanajua kamera iko, they are recording. That is why ile statement ya OCS ilikuwa inasema clearly, you kill DCI Fred, you arrest the one wako pamoja na yeye pamoja na cameraman, you destroy the camera completely, in that waweza ku destroy that evidence. They know very well, manake wanajua the moment watafanya mambo kichingachinga watashikwa na watajulikana wao ni akina nani. So my people, Tuendelee kumwombea Senior Dave. Hii mission iendelee hivyo. Hey, I'm very happy. Manake hawa watu wanaenda kupatwa, wafinywe. Kwanza hii kipeti hii ndio inanikula hasira kweli kweli. Imeenda sasa kuleta ndugu yake. Anaifanana kabisa. Anaifanana. Ni ndugu yake yule, ni gaidi mwenzake. Yes, my people. Tuendelee kuombea for this mission. I'm happy for you people. Thank you. Muwe na wakati mwema na Mungu awabariki.